Abadilishe tu wigi. Akishabadilisha wigi ndo aanze kushindana na Diva. Basi. Akishabadilishia tu wigi. Maana ile wigi kutoka namjua Mange ni miaka 7 8 sasa hivi. Analo wigi hilo hilo moja linaishi hapo. Haya. Leo na mbabu mzungu na wategemea hela za mbabu mzungu. Atakuja kushindana na Diva ambao anafanya kazi, analipwa mishahara mikubwa mikubwa hapo Wasafi FM, Wasafi Media. Wewe Mange acha kushindana na Diva bwana. Diva ni mtu mwingine. Diva asishindanishwe na vitu vya kijinga.
Mange ana taasisi mzee.
Taasisi ya nini?
Anaendesha taasisi.
Taasisi ya umbea. Diva hela anazo. Diva pesa anazo kibao. Hiyo milioni 200 kutoka kwake ni kitu cha kawaida. Diva kutoa milioni 200, sijui kupanga nyumba milioni 200 kwake ni kitu cha kawaida sana. Hasa mazoezi tu anatumia milioni 5 kwa siku pale gym pale. Haya, itamshinda yeye kulipa kodi hiyo sijui milioni 200, sijui eti kusumbuana na mwenye nyumba, sio kweli. Diva ni mtu wa maana, mpaka mtu anajiita Diva the boss, na maana ni boss kweli. Sio boss wa kushadadia. Ni mwanamke makini, kwanza anajitunza. Kwanza yeye akiamka asubuhi anaoga maziwa kuweka ngozi yake sawa, anatumia asali kuweka ngozi yake sawa, nywele zake tu kwanza uzingi. Hivyo wigi la Mange utalifananisha na wigi la Diva? Wigi la Diva ni wigi la gharama. Wigi la Diva ni wigi ambalo linatumia mabilioni. Ananunua wigi kwa bei mbaya kuliko Mange. Zile nywele anazovaa Mange ni nywele za watoto wake. Sasa utamfananisha Diva na Mange? Lile wigi anayotumia Mange ni nywele za watoto wake na anazo kila siku, zinaishia hapa tu. Kwa hiyo aache kushindana na Diva bwana.